Majina naitwa Salma Ernest, ni katibu mkuu wa Chama cha Wanawake Wachimbaji Madini Tanzania. Tuko hapa Geita kwenye maonyesho ya kimataifa ya madini na tuko kwenye banda la STAMICO kwa sababu STAMICO ndio mlezi wa wachimbaji wadogo, na ndio maana mmeona hapa hiki ni kijiji cha STAMICO. Tuko vyama mbalimbali, vikundi mbalimbali tuko hapa. Sisi kama TAWOMA ni chama cha wanawake ambao wanajishughulisha na biashara za madini, uchimbaji, uuzaji, ununuzi, uongezaji wa thamani, uchenjuaji na utoa huduma kwenye maeneo ya migodi. Kama unavyoangalia, yani tumeshika nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba shughuli za uchimbaji wa madini zinafanikiwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kina mama ndio tunatoa huduma ya chakula katika migodi, lakini kina mama tunatoa huduma mbalimbali ikiwepo ya uuzaji wa bidhaa ndogo ndogo katika maeneo ya migodi na bidhaa kubwa kubwa pia. Sisi kwa kweli, kabla sijazungumza TAWOMA tunaitumiaje wiki hii, tunapenda kushukuru serikali mkoa wa Geita kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kuandaa maonyesho kama haya. Sisi kwetu ni fursa. Sasa tunaitumia vipi? Sisi tunaitumia kujitangaza kazi zetu ambazo tunafanya, na tunakutana hapa kama unavyoona kuna washiriki wadau mbalimbali. Tunajitangaza, tunafahamiana nao kwa sababu tunaamini kwamba sisi ili tufikie malengo tuna uwezo wa kufanya kazi na makampuni mbalimbali, mashirika. Umeona kuna mabenki hapa, kwa hiyo tunaitumia vizuri sana kwa kujitangaza na kwa kufanya mazungumzo ni namna gani tunaweza kushirikiana pamoja katika kufanya kazi nao. Lakini tunajitangaza kupitia bidhaa zetu kama nilivyokuambia, kupitia youth program iko hapa, wana bidhaa zao, wana pete, wana hereni na vitu mbalimbali, wana mapambo mbalimbali kama vile picha umeziona hapo, kuna miti, yani zile gemstone trees. Kwa hiyo tunajitangaza kiufupi na tumepata wageni wengi hapa. Tunatoa mafunzo pia. TAWOMA kuna mambo ambayo tumeyafanya. Kwanza kabisa tulifanya tafiti katika mikoa minne ya kanda ya Ziwa kwa kushirikiana na shirika la madini la taifa STAMICO. Wao walituwezesha kwa kweli ili tuweze kufanikisha hiyo azma yetu. Lengo ilikuwa nini? Ni kuwatambua hawa wanachama wetu tunao waongoza. Na ripoti ilizungumza asilimia 97.2 ya kina mama wanafanya shughuli ndogo ndogo katika maeneo ya migodi, na pia upatikanaji wa leseni kwao kidogo kulikuwa na changamoto kwa sababu wao hawakuwa na elimu hiyo. Na nini TAWOMA ilifanya katika ripoti ile? Tulipendekeza serikali kupitia Tume ya Madini waweze kutoa leseni kwa kina mama, leseni kwa wingi. Lakini itoe leseni kwa wakati gani? Baada ya TAWOMA kuhakikisha kwamba inawasimamia wanawake hawa, inawaelimisha na kuwawezesha kuanzisha vikundi vya kijamii miongoni mwao ili kuleta huduma ile kuwa karibu na kurahisisha zoezi la sisi kama TAWOMA au kama serikali kutoa huduma ya hizo leseni, na hilo limewezekana. Lakini baadaye tuliweza kuwashirikisha STAMICO kwenye hiki kitu kwamba wao jukumu lao kwa kushirikiana na wadau mbalimbali waweze kutoa elimu pamoja na vifaa. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukawashirikisha taasisi za kibenki. Tukasema kwamba wao watatusaidia kwenye swala la mitaji. Sasa nini matokeo yake? Mradi huu umekwisha anza na bahati nzuri tuko hapa Geita na mradi huu umeanzia hapa katika mkoa wa Geita. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza, wanawake zaidi ya 900 wamenufaika na mafunzo mbalimbali kupitia STAMICO, lakini pia wanawake zaidi ya 1000 wamenufaika na mashine aina ya jaw crusher, yani hizi mashine zinapunguza size ya mawe. Kwa hiyo hizi mashine zina thamani ya milioni 190, vikundi vya wanawake vimepewa, sio Geita peke yake. Geita tunaona hapa kuna jaw crusher 5. Lakini pia STAMICO hii imewezesha mtambo wa uchorongaji kwa wanawake hawa, una thamani ya dola 350,000. Mpaka sasa hivi mtambo upo, wakati wote utaanza kazi kwa ajili ya kufanya tafiti kwenye leseni hizo hizo ambazo zimetolewa. Tukizungumza tu kwa haraka haraka, mradi huu sasa uko kama 20% unatekelezeka. Tuko katika mkoa wa Geita, lakini tutafika mbali zaidi.